Pia tupo moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari. Mufti wa Tanzania Sheikh Aboubakar Zubeir bin Ali amefanya ziara katika soko la mazao la kimataifa Kibaigwa mkoani Dodoma na kuagiza kuchukuliwa kwa hatua za haraka kukomesha vurugu baina ya wakulima na wafugaji zinazotokea mara kwa mara katika wilaya jirani ya Kiteto.
Mufti ametoa wito huo mkoani Dodoma katika ziara yake iliyolenga kuhamasisha mambo mbalimbali ikiwemo amani na utulivu baada ya kuelezwa changamoto zinazowakabili wakulima na wafugaji hususan mapigano ya mara kwa mara. Taarifa zaidi na Eid Maalim kutoka Dodoma.
Suala la mapigano ya mara kwa mara baina ya wakulima na wafugaji katika wilaya ya Kiteto limeingia hatua mpya baada ya viongozi wa kiroho kuonekana kuguswa nalo. Mufti wa Tanzania Sheikh Aboubakar Zubeir bin Ali akiwa katika ziara katika soko la mazao Kibaigwa wilayani Kongwa ameliona madhara yake.
Kuhusu vurugu za wakulima na wafugaji, kwanza tuelewe nchi yetu jamani inahitaji amani. Nchi yetu inahitaji amani. Hakuna sababu ya msingi kupatikana vurugu ya wakulima na wafugaji katika kijiji kama hiki au katika maeneo haya, kwa sababu hayo mambo mawili yanaweza kutatuliwa kwa kukaa mezani, kwa watu kukaa na kuzungumza. Haya mambo yanaweza yakatatuliwa na yanaweza yakaisha. Na kama ambavyo tunasifika Watanzania ni watu wa amani, lakini kuna viashiria vingi ambavyo vinaonyesha kutaka kuleta mvunjiko wa amani. Sasa sisi kama wafugaji na sisi kama wakulima hatutakiwi tuwe ndio chanzo cha uvunjaji wa amani katika eneo letu.
Pamoja na kuelezwa changamoto zinazokabili mji huo mdogo, Mufti amesisitiza pia waumini kufanya kazi kwa ajili ya kujiletea maendeleo kiuchumi, huku akiagiza mamlaka zinazohusika kutatua kero ya maji inayokabili mji huo.
Swala la maji kadhalika tutafanyia kazi vile vile kuweza kuwaona wenye kuhusika ambao wanaweza kutusaidia masuala ya maji.
Akiwa wilayani Gairo ambako ameweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa shule na kuhimiza wazazi kusomesha watoto, kauli yake imeungwa mkono na mkuu wa wilaya hiyo Siriel Mchembe.
Elimu ni kitu muhimu sana. Mwanadamu akiacha kuwa na elimu basi anakwenda ovyo, lakini akiwa na elimu anaweza kuyafanya mambo yake yakawa yamenyooka, yakwenda kitaalamu. Maanake hata dini huwezi kuiendesha ikiwa huna elimu.
Wapo watu wanakuja wanafundisha, wanasema wanafundisha, lakini ndani yao wana chembe chembe zisizokuwa njema. Nashukuru Gairo tuko vizuri.
Kutoka Dodoma, Idi Maalim, TBC.